Ebwane, ushindi ni mtamu wewe, na hakuna mtu ambaye huwa anapenda kwenye maisha afeli au hakuna mtu ambaye anapenda ashindwe. Of course, good news ni kwamba fainali ya mchezo wa tennis ya US Open ambayo imefanyika nchini Australia, mwanadada Sofia Kenin ameweza kuibuka na ushindi wa taji hilo la Grand Slam. Mwanadada Sofia Kenin ni mchezaji wa tennis raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 21 ambaye ameweza kuingia katika orodha ya mabingwa walioweza kupita kwa kulitwaa taji la Grand Slam. Sofia Kenin ametwaa taji hilo kwa mara ya kwanza kwenye historia yake ya maisha ya mchezo wa tennis. Sofia Kenin amemshinda mwanadada mwenzake raia wa Hispania ambaye anaitwa Garbiñe Muguruza kwa jumla ya seti 4-6, 6-2 pia na 6-2, ushindi ambao ulimwezesha kubeba taji la Grand Slam katika fainali ya US Open. Na hii ni Bantu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunakuwa tunakuwekea kila muda. Langu jina ni Robinson Brighton, Facebook napatikana kama Robi Brighton, Instagram kama Robi Brighton.